Kwanza naweza nikasema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi hii na kuitumikia timu yangu leo hii kwa mara ya kwanza ndani ya dakika 90. Hicho naweza kwanza nikasema namshukuru Mwenyezi Mungu. Pili, nashukuru wachezaji wenzangu kwa kunipa support ili kuweza kuonyesha uwezo niliokuwa nao na kuweza kufanya vizuri kama hivi ninavyofanya sasa hivi.
Kwa hali inavyokwenda, unajiona kabisa unaweza kuchukua namba moja kwa golikipa wa Yanga?
Mimi naamini bado nina muda, kwa hiyo nikipata nafasi zaidi ya hapa nahitaji kuonyesha zaidi ili kuweza kujihakikishia namba zaidi na zaidi.
Ulivyokuwa unakaa benchi ulikuwa unajifunza nini kutoka kwa Rostand?
Ukiangalia yule ni professional, najifunza vitu vingi sana kutoka kwake kwa sababu ukiangalia yeye kashacheza timu ya taifa kwao Kameruni, alafu pia ana uwezo mkubwa. Kwa hiyo kwangu kama na umri mdogo nahitaji kujifunza vitu zaidi na zaidi. Kwa hiyo nilivyokuwa nikiwa benchi najifunza vizuri alivyokuwa navyo na vibaya alivyokuwa navyo na achana navyo ili kuweza kufanya vizuri.
Kati ya hivyo ulivyojifunza, kipi ambacho umeona kimekubadilisha?
Viko vingi, siwezi kuviorodhesha vyote, ila nidhamu yake tu ambayo akiwepo ndani ya uwanja ndo ambayo naitumia mimi mpaka sasa hivi naweza kufanya vizuri hadi hivi mnavyoniona.
Mara nyingi sana ulikuwa unaonekana ukipiga mipira ya kwanza pembeni, lakini ukiwa unapiga mbele inapotea haraka. Labda kwa gani kwa unapenda sana kuanza pembeni kuliko kupiga?
Kutokana tu na tension ya mchezo kwa sababu ni muda mrefu sana sijapata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo kila muda ulivyokuwa unaendelea basi narudi katika hali ya mchezo.